Nafikiri sasa tuweze kuanza rasmi. Tulimaliza moduli ya kwanza katika hii market execution intelligence ama tuite execution intelligence. Nilizipanga moduli tofauti tofauti za kutuongoza katika kujifunza. Sasa tutaingia kutazama kwa jicho la moduli ya pili. Nilisema kwamba sitatumia slide ili tuwe wepesi kukiona kile ambacho tunakiongea sokoni kinatumikaje. Tulimaliza moduli ya kwanza, sasa tunaingia moduli hii ambayo niliwaahidi wakati tunamaliza moduli ya kwanza kwamba moduli ya pili tutaongelea kuhusu price delivery states. Price delivery states. Ngoja tuandike kidogo. Price delivery states. Hiki ni kitu ambacho tunahitaji sana kukifahamu na kitatupeleka. Kumbuka, mwisho wa siku tunaiapproach strategy yetu ya PADI, lakini katika namna ambayo ya kujua undani wake kabla sijaenda moja kwa moja kuambia bwana, tazama hiki, tazama hiki, najaribu kuvivunja vunja vipengele vya modo yetu tunayotumia ya PADI, lakini tunaenda kutazama undani wake, ule muunganiko wake kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo tutasimama kwa muda hapa ili kuongelea delivery states, na katika kipengele hiki tutaweza sasa kutambua state ya sasa ya price delivery. Tutaweza kutofautisha hali mbalimbali za soko kama expansion, compression na transition. Tutaweza kuelewa movement ya market kwamba sio random. Tutaiona kwamba market huwa inatembea katika mfumo ambao sio random. Maana yake itatufanya tuweze kuitazama price kwa jicho la kipekee kabisa na kuweza kujihusisha nayo katika kila hali ambayo itakuwa nayo. Moja ya changamoto kubwa sana inayowakumba watu wengi sokoni ni kutokutambua hali ya soko. Unapokuwa utambui hali ya soko, haijalishi una strategy nzuri kiasi gani ya kukuwezesha kuweza kutrade, utafeli. Utafeli sio kwa sababu strategy yako ama modo yako imeharibika. Utafeli kwa sababu unajaribu kulazimisha kutumia modo moja katika kila hali ya soko, katika kila hali ya soko. Kuna modo hii inaweza ikafaa kwenye soko ambalo liko kwenye transition na modo hii ikafaa kwenye soko ambalo liko kwenye expansion ama ikafaa ama ikagoma kwenye expansion ikakubali kwenye compression. Kwa hiyo kupitia hii moduli tutaenda kuzitazama hali zote za soko ambazo ni kuu ambazo unazihitaji ili kuweza kujenga matokeo yenye consistency na kutrade pasipo kuhangaika ama kubahatisha sokoni. Kwa hiyo tutaweza kusoma mabadiliko ya behavior kupitia price delivery states na pia kugundua mapema mazingira yanayofaa kuwa aggression, I mean kuwa aggressive na mazingira yanayohitaji muda huu uweze kuretract, uweze kuwa na subira, uweze kuwa na uvumilivu. Kuna wakati ambapo utapaswa kushambulia kwa nguvu na kuna wakati ambao sokoni unapaswa kuwa katika hali ya kujilinda. Ukifahamu hivyo vitu, maana yake kazi yote unakuwa umeikamilisha. Tuko pamoja ndugu zangu? Ninasikika?
Unasikika mwalimu, unasikika.
Nasikika.
Okay, asante. Nimesema kwamba price sio kila wakati ina behave the same way. Nilikwambia ninakufundisha katika mtindo wa mnada. Ndiyo maana muda mwingi sana unaweza ukahisi kwamba ninatumia ama ninafundisha model ambayo unaifahamu. Unaweza ukahisi natufundisha labda model ya ICT. Hapana, this is not ICT. Hii nakufundisha auction market theory, AMT. Maana yake tunaenda na uhalisia wa mnada wa soko, tunaenda na reality, institutional reality, kile ambacho ni halisia sokoni ndicho sisi tunachokimbizana nacho na ndicho tunachokitumia. Kwa hiyo usitegemee hapa kwamba nitakupa labels za ICT sijui nini, sijui nitakupa sijui order block sijui nini, hizo ni just labels, lakini nilikwambia kwamba na lebo hizo zinamhitaji mtu anayesoma price kwa kutumia candlestick, lakini mimi nitakufundisha mfumo ambao hata kama ukitumia line chart utaweza kutrade, kwa sababu ni aina tu ya kuweza kusoma kile kinachoendelea sokoni. Hata usipojua kwamba hii sijui ni candle gani, sijui ni tweezer, sijui ni nini, labels mbalimbali ambazo watu wanazifundisha sokoni, hauhitaji kuhangaika na hivyo vitu vyote ili kuweza kutrade. Hauhitaji kujua sijui ni morning dove, sijui hii ni aina gani, sijui ni tweezer, sijui ni morning star, sijui ni nini, majina mbalimbali ambazo candle zimepewa. Candle sio price. Sisi tunakimbizana na price na market participant, ndio maana tumedumu sana pia kwenye nini, kwenye sentiment ambayo tulisema kwamba ni participant behavior. Tulikuwa tukijifunza sana participant behavior, ambayo sasa huku tupo ili kuona sasa application yake sokoni ni kitu gani.
Nimesema price does not always behave the same way. The auction is continuously shifts between different states. Kwa hiyo tutaziongelea core states ambayo ni expansion, compression na transition. Kila market movement iko trapped katika hizi states tatu kuu. Ni aidha unaiona movement hiyo iko kwenye expansion ama iko kwenye compression ama just price ipo kwenye transition. Asani upo au leo Asani hayupo? Leo sijaangalia majina ya waliozulia zaidi ya kumwona King Fei na Hemedi.
Yupo Hasani mwalimu.
Ah, okay, sawa. Jioni, hebu niambie King Fei kwamba market, najua wewe umeshawahi kufuatilia kutrade. Je, market huwa kwenye trend muda wote? Kwamba unaiona labda trend tukiongelea maana yake up trend ama down trend. Je, muda wote huo unaiona ikiwa hivyo?
Hapana mwalimu.
Yes, ni hapana, kwa sababu huwa inabadilisha namna ya kujisafirisha mara kwa mara. Makosa makubwa ambayo traders wengi wanayafanya ni kuitazama market kama kitu kinachofanya kazi katika mfumo mmoja muda wote. Wakati market inapanda, maana yake iko labda kwenye uptrend, wanaamini itaendelea kupanda siku zote. Wakati market inashuka, unakuwa trapped katika feelings za kwamba itaendelea kushuka siku zote ama muda wote. Na wakati market iko kwenye range, unaamini kana kwamba market itaendelea kurange muda wote, lakini reality ni tofauti kabisa. Market ni auction iliyo hai. Market ni mnada ulio hai, washiriki wake wanabadilika, maoni yao yanabadilika, maoni yao juu ya value ya price yanabadilika, participation yao sokoni inabadilika, na kwa sababu behavior inabadilika, namna ambayo pia price inajisafirisha, namna ambavyo price ina deliver nayo huwa inabadilika. Ndiyo maana sasa katika KIM tunatumia maneno kwamba price delivery states. Mnanisikia? Ni kama mtandao wangu unasumbua, unaingia na kutoka. Nasikika eh?
Unasikika vizuri.
Yes, kwa hiyo hatuzungumzii direction kwanza. Unaweza ukahisi kwamba ukijua direction umemaliza. Sio kweli. Direction sio kitu cha kwanza kukimbizana nacho. Tunazungumzia state kwanza, tunazungumzia hali ya mnada kwanza, kwa sababu kabla ya kujua market itaenda juu au chini, tunahitaji kujua itajisafirisha kwa namna gani.
Itaenda huko kwa namna gani? Hebu fikiria kitu kimoja, tuchukulie labda kama mtu anasafiri, anaweza kukimbia, anaweza kutembea, anaweza kusimama, anaweza hata kubadili direction, lakini bado ni the same person, ni mtu yule yule, lakini state yake ya movement imebadilika. Ndivyo ilivyo kwa market. Market inaweza kuwa bullish kama hivi. Market inaweza kuwa bullish, lakini usiishie tu kuona kwamba market is bullish. Jiulize, bullish katika state gani? Bullish katika state ipi? Bullish katika state ya expansion inaweza kuwa bullish katika state ya compression, inaweza kuwa bado ni bullish ila katika state ya transition. Vyote vinakuhitaji approach tofauti tofauti. Yes, it is bullish, lakini huwezi kuitrade kwa hali moja, kwa sababu pia itakupa matokeo tofauti. Ndiyo maana market inaweza leo ikawa liko bullish, lakini watu wawili wameibuy, mmoja atatoka na loss na mmoja atatoka na profit kubwa tu. Unawaza huyu aliyetoka na loss alikuwaje? Ni kwa sababu hajui state aliyoingilia. Kwa hiyo sio kila bullish market ikiwa kwenye uptrend utapaswa kuiapproach the same way. Ndiyo maana tumekuwa tukijikita sasa kwenda kwenye kutazama quality ya hiyo movement. Kwa hiyo nimesema market tutaigawa ama states, delivery states tutaigawa katika states kuu tatu: expansion ambayo auction inasafiri kwa uhuru zaidi, participation ni kubwa zaidi, movement ni pana zaidi. Lakini pia tutaigawa katika compression ambapo auction inaanza kubana, auction inaanza kutokuwa pana. Haimaanishi kwamba imebadilisha trend, imebadilisha direction, no, the same direction, lakini hali imebadilika. Fikiria tu kwamba market, labda tuangalie hapa, jaribu kutazama hata hapa hapa kwamba fikiria market wakati natoka hii hapa kwenda mpaka hapa, ndio hii hapo trend ilipoishia, lakini ikiwa bado iko bullish kuanzia hapa hadi hapa ni state mbili tofauti. Hapa hadi ilipokuja hapa, hizi ni state tofauti tena. Ama kwa sasa hivi kwamba market kutoka hapa hadi hapa huwezi ukalinganisha na hiki kinachokifanya sasa hivi, ni the same direction lakini different states, ambapo pia itakupa different outcomes. Matokeo yatakuwa ni mawili tofauti. Kuna mahali ambapo utatakiwa uexpect kutoka na kidogo, Na kuna mahali utapaswa uiruhusu njaa yako ya mafanikio iwe kubwa zaidi. Njaa yako ya profit, njaa yako ya return uiruhusu uwe aggressive zaidi, kwa sababu unaongozwa na state ya soko. Nilikwambia sikufundishi kutabiri mimi direction, sikufundishi kutabiri soko, na kufundisha kusoma soko na kuishi kile ambacho umefanya interpretation yako imekuonesha. Kwa hiyo ukijifunza kusoma delivery states, utalitazama soko kama unachokisoma kitabu, kama unasoma kitabu kilichoandikwa kwa lugha ya kizawa. Nimekwambia tuna expansion, compression na ya tatu nini? Transition. Transition ni auction inaanza kubadilisha tabia. State ya zamani inapoteza nguvu. Kama ilikuwa ni expansion ya uptrend, inaanza kupoteza nguvu na state mpya inaanza kujengwa. Kama ilikuwa tunatoka chini kwenda juu, tunaanza kujenga kutoka juu kwenda chini. Hatujaanza down trend, hatujawa bearish, lakini tupo kwenye mabadiliko. Hizo ni hali ambazo napaswa kuzielewa kiundani na nitazichukua moja baada ya nyingine kuweza kuzifafanua zaidi. Maana yake hayo ndiyo mazingira matatu ambayo trader anakutana nayo kila siku sokoni. Kwa hiyo mara nyingi changamoto sio direction, kwa sababu macho yako ukitazama tu yatakuonesha direction. Changamoto ni kushindwa kutambua state iliyopo sokoni. Kwa mfano, trader anaweza akawa ana strategy nzuri sana inayokubali kwenye trendi. Unaweza hata ukatengeneza liroboti lako linalo trade trendi. Ndivyo yalivyo maroboti mengi yametengenezwa kutrade trendi. Soko likitrendi utafanya vizuri sana, lakini state ikibadilika, market ikawa labda iko kwenye, ikaingia kwenye compression, wewe ama roboti lako likaendelea kupambana kama tuko kwenye expansion, linatafuta continuation za nguvu, utaumia. Kama ulikuwa umeliwasha, utakuta asubuhi majivu. Ama unajiwekea kwamba mimi kila nikiingia lazima nitoke na pips 200. Wewe sio trader unayesoma hali ya soko. Kuna wakati utachukua pips 200 na kuna wakati utachukua pips 50 na kuna wakati utachukua pips 500 hata zaidi. Issue sio kuwa na fixed target ambayo iko based na nini na pips. Sisi wakati tunaanza kujifunza, hayo ndio mambo yalikuwa tunafundishwa kwamba ukitaka kuwa successful unatakiwa uriski pips chache, unakuwa unachukua pips kubwa. Yes, it's true. Lakini je, soko linakuruhusu? Nani asiyetaka kuriski kidogo na akachukua kikubwa? Je, kila wakati soko litakuruhusu hiyo start hiyo kwamba nikiingia lazima nitoke na 200? What if state ya soko, hali ya soko ikabadilika?
Hizo 200 zitageuka kuwa kitanzi chako na sio return yako. Utajikuta uliona labda pips 180, pips 190, unafurahi, lakini hali ya soko inaanza kubadilika, unaanza kuona pips 150, 130, pips 50, mara 10, mara inacheza kwenye loss. Unaanza kuishi kwa matumaini, itarudi tu, na ikirudi sasa hivi nitakatia tu pale ilipogeuka, na haikupita na hiyo chance. Hujawahi kukutana nayo hiyo, King Fei?
Inatokea sana tu.
Yes, ni kwa sababu hatukufundishwa kusoma state ya soko. Lakini kama state ya soko naweza kuisoma, kuna wakati itakuruhusu kwenda hata beyond ile mipaka uliyokuwa umejiwekea kwamba mi nikiingia bwana na risk 50 natoka na 100. Lakini safari hii umeingia state na kuruhusu, utajikuta umeondoka na 300. Lakini kuna wakati tutakiwa risk pia kikubwa. Kwa hiyo issue sio na kuwa na fixed stop loss, fixed take profit. Hapana, issue ni kusoma hali ya mnada, kwa sababu ni useless kutaka kikubwa katika soko ambalo haliwezi kukupa kikubwa. Soko liko kwenye compression, unataka lifanyeje sasa? Likupe kile ambacho lenyewe halina. Nilicho nacho mimi ndicho nikupacho wewe. Soko ndio litakwambia hiyo hayo maneno. Kwa hiyo ndio maana najaribu kukuonesha umuhimu wa kusoma, wa kutumia price delivery state, wa kutazama price delivery, kwa sababu trader mwingine anaweza akawa kwenye ana strategy nzuri sana ya kutrade range, soko likiwa kwenye range, range bound trader, likipanda juu ana sell, likishuka chini ana buy. Ataendelea hivyo na ataona bwana, naisubiri juu, ikichukua tu liquidity inageuka na sell, naichukua naisubiri chini, ikichukua tu liquidity inarudi juu. Je, soko litaendelea kuwa kwenye state hiyo muda wote? Hapana, itakubali, itakupa. Kuna wakati mpaka unaweza ukahisi kwamba nimegundua strategy ya sasa hivi, yawezekana kabisa hiyo state ikadumu hata wiki nzima, ukasema nimeshamalizana na soko mimi. Ukaja kushangaa next week mambo yanaenda tofauti kabisa. Haujabadilisha strategy, lakini unakula loss kila wakati. Ukisell lina buy, ukibuy lina sell. Why? Sio strategy yako imekuwa mbovu, kwa sababu hali ya soko imebadilika. Jioni upo? Au jioni haupo leo? Kwa hiyo tatizo sio strategy, tatizo ni kutosoma state. Ndiyo maana kabla sijakufundisha padi, kabla ya entries, kabla ya setup, tunaanza na delivery state kwanza, kwa sababu delivery state ndiyo mazingira ambayo behavior inajionyesha. Hebu jiulize kwamba mara ngapi nimewahi kupoteza kwa sababu nilitafasiri direction vizuri tu, lakini nikashindwa kutambua state ya market. Ni mara nyingi sana.
Yamewahi kututokea mara nyingi sana. Wakati mwingine ni nini jamani hiki, mbona sielewi, ni kama kweli ninawindwa. Ila ukishajua haya utaondoka na ile kutwisha lawama, sijui dealers, utaondoka kutwisha lawama market makers, kwa sababu utaelewa, utashiriki mnada ambao unauelewa tabia yake. Kwa hiyo direction haina umuhimu? Hapana. Direction ina umuhimu kwa sababu inakuambia where the auction is moving, inakuonesha where the auction is moving. Lakini delivery states inakuambia how the auction is moving. Kwa hiyo delivery inakuonesha wapi, lakini state inakuonesha ni kwa namna gani sasa tunapafika. Understanding the state often matters more than predicting the direction. Teacher, nifundishe kusoma kutambua directional bias. Kuna kikubwa kuliko directional bias. Kuna kikubwa kuliko directional bias. Kuna kile kinachozaa hiyo directional bias, ndio tunachoanza nacho. Tuko pamoja wakuu. King Fei, tupo pamoja? Sitaki kukimbizana nikamwacha mtu.
Ah, tuko pamoja mwalimu.
Sawa, nimesema tuna state ngapi?
Kuna state tatu:
Ya kwanza,
expansion,
yes. Ya pili,
ni compression, ya tatu ni transition.
Asante sana. Sasa
Mimi na kahawa za
Sawa, endelea kumimina kahawa. Tutaanza sasa na expansion. Expansion. Endelea kunywa kahawa. Tutaanza na expansion. Nikizipanga chini chini chini, maana yake si kwamba nimepanga kwa umuhimu. Ningeweza kuzipanga hivi kwamba moja ikawa hapa, nyingine hapa, nyingine hapa, ili kuzionyesha kwamba hazizidiani umuhimu. Kwa hiyo tukianza na expansion, tutaitazama expansion, maana yake tutazivunja vunja hizi delivery states kwa kuangalia sasa undani wake kila mojawapo.